Somebody's whereabouts. Because when I miss in church, at least I should have communicated to someone that I've missed in church because of 1, 2, 3. We need also to be responsible. Responsibilities. Ladies, I'm talking to you, please. We are the one to carry the responsibility of this church. The washing of the church, the washing of the church clothes. It is upon us. Ni aibu sana kupata pastor maybe Dan amechukua hizo vitambaa anaenda kuziosha, na sisi wamama tuko hapa. I think tangu zioshe ukiziangalia hizo white ziko na mambo mingi. So tutaki kuongea sana kwa sababu tuko na mkutano, na naomba tu hata kama utakuwa na maybe mambo mingi, naomba tuchukue sisi wote tuhudhurie hiyo mkutano ndio tupate the way forward. Otherwise kazi itakuwa ngumu kwa mikono yetu. Bwana apewe sifa. Nataka tuende kwa mahubiri. Naomba tu mnifungulie kitabu cha Mark 11:24. Mark 11:24. Ephesians 6:17 to 18, if you have the Bible. The First Thessalonians 5:16 to 8, and Philippians 4, chapter 4, verse 6. The topic is about prayer. The topic is about prayer. I just have to ask a question and I'm going to summarize it just in a very short way. What is a prayer, Brother Simon?
Prayer, kulingana na mimi mwalimu wa lower primary school, prayer is talking to God.
Prayer is talking to God.
Hivyo tu.
Thank you very much. Clap for him. Any other answer apart from that that you think it is? Yes, our Sunday school teacher. Thank you very much. Thank you very much, our Sunday school teacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Prayer is communication between you and God.
Thank you very much. Prayer is communication between you and God. He used the word talking, but she has used the word communication. Underline those words in red pen. Any other trial? Kama unafikiria unaweza peana jibu kando na hiyo. Thank you. Thank you very much. Actually, prayer is a way of communication or talking to God. You know, there is what we call talking and there is what we call communication. You can talk arrogantly, but you talk responsibility. You talk in a way that it arouses or it makes the Lord actually to listen to you. Bwana apewe sifa. But praying to God is a way of communicating to God. How do we communicate to God? How do we communicate to God? Which tone do we use to communicate to God? Ni sauti gani unayoitumia wakati wewe unafanya communication to God? Is the same as here. Which tone do you use in your house? Ladies, leo ni siku ya mama. Ukitaka maybe mbaba leo unajua hakuna maziwa. Which tone do you use? The tone that we apply when we need something from them. If it is a harsh tone, it is a pouring tone, actually he won't respond. But if it's a prayerful and a wonderful prayer, leo atakwambia endea maziwa lita 1 na mnunaonga ile ya mbao, because umeuliza ukiwa na unyenyekevu na uso ya furaha. Bwana apewe sifa. Hallelujah. That's why when we are communicating to our God, we should know which way and how. How should we express ourselves? Which language are we going to use when we are communicating to our God? Bwana apewe sifa. And if the communication is bad, actually you find that your prayers will go unanswered. But if the communication is really straightforward, is really of good language, that is, you'll find that your answers will be prayed. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Kibos, tumeoa. Ukitaka kupata mtoto wewe una communicate aje na mama? Ukitaka hiyo maelezo kuja kwa Pastor Dan. Bwana apewe sifa. If you go in a rough way, you won't get a baby. But you must seduce this time.
Get ready, prepare everything so that when you go, everything is well. You go and get a twins. Bwana apewe sifa. That's how we are supposed to prepare ourselves when talking to God. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Huwezi tu kuwa umechoka unatoka unasema Mungu saidia, amen, you have a sleep. No. It's like when you want that second born, you pull me out, say, turn this side. Actually, it won't work. Bwana apewe sifa. You need at least to bring me near. Bring this God near. Praise him for what he has done for you. Applaud him for what he has done for you. Tell him, thank you, Lord, because you have given me children. Thank you, Lord, because I have job. Thank you, Lord, maana nimekula. Thank you, Lord, maana niko na kazi. Asante Mungu maana hii mwaka imeisha bila kifo. Asante Mungu maana umeinua mshahara yangu imefika kiwango kingine. Asante Mungu maana nimeweza kununua pikipiki. Asante Mungu maana sitakuwa mgonjwa hii mwezi. Hakuna ambaye analazwa katika hospitali. Then go to the point. Then God will say, he has already appreciated for whatever I've given, for whatever he has. So when he asks more, actually I have to add. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So there are some situations that can make you to have those prayers. We have to pray for the family, pray for the healing, pray for the sick, pray for the church. Hapo ndio niko kabisa. We need to pray the church. I remember there is a lady who came, no, the bishop said, we can go far finding that we just get somebody who will tell us, come and have a building from here. You will be praying from this place. Hata kwa tunalipa rent. And how can that one come? It can only come when we pray. Bwana apewe sifa. We also to pray for our financial breakthrough. Bwana apewe sifa. If we cannot pray for the financial breakthrough, actually for me to get that 300, it will be a trouble. Utashinda ukijikwaza, sijatoa, nitaonekana aje. We also need to pray over it. God to give us a financial breakthrough. Bwana apewe sifa. Hallelujah. We also need to pray for protection. God to protect our family. God to protect our job. God to protect our church. God to protect the entire and everything, our country, our leaders, everything. Bwana apewe sifa. Hallelujah. As you have heard that when you are traveling, there are so many things. If actually you listen to the ushuhuda ambao ulitolewa hapo, ukaambiwa alianza safari migogoro, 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 na akasema hii kuomba iko na maana. Bwana apewe sifa. Unapoanza jambo lolote, lazima you pray, God, I'm commencing on this, I'm beginning on this. I need your protection, I need your prosper, I need your guidance. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Prayer is a word of guidance and it gives emphasis of importance of faith, perseverance, power of God and healing. When you pray, you are putting emphasis. For example, niambie our secretary hapa, nimwambie secretary, niko chini nataka 1000, akasema sawa. Sasa tena nimpigie nimwambie secretary, unasema aje? Akasema ningojea tu. Tena nangoja mpaka saa 10 sijaona. Secretary atachoka, hata kama ni kukopa hiyo 1000 atakopa anitumalishie. Bwana apewe sifa. Wewe unasumbua Mungu kiasi gani? How many times do you talk to your God? How many times do you disturb God until he says, actually he has been asking for so long. Let me release these blessings of job. Let me release these blessings of healing. Let me release these blessings of protection. Let me release these blessings of financial breakthrough. How many times can you ask yourself? How many times have you disturbed God? Or you only remember when there are difficult situations? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ni kama kukuwa na kipawa. Kama uko na kipawa cha uimbaji, kipawa cha uombezi, usipochochea, usipochochea kitarudi chini. Roho Mtakatifu anaiditi kuchochewa, kuchochewa. Tukikuja tu hapa tuongee na twende, maybe utapata Roho wa Mungu hatakuwa mahali hapa. Lakini tunapochochea kwa kuimba, tunapochochea kwa kuomba, tunapochochea kwa kumpraise, utapata Roho wa Mungu atakuja kutawala. Na watu wakitoka hapo unapata wamepata breakthrough, mtu anabarikiwa vya ajabu. Bwana apewe sifa. Reverend, there is a very big how do we put it, ushuhuda ambao inakuja, wewe hujui, sitavunja. Kuna siku uliomba hapa. Najua sometimes wachungaji wakiomba tunaweza fikiria tu ni mchezo. There is something that has happened into my life. Only maybe Pastor Dan anaweza kuwa anajua ama ajui. Juu nilikutana na yeye accidentally akanipata kwa hiyo hali. I'm just asking God to prepare everything to be in the correct way. You pray it over it.
And you said kujeni mbele, mimi nikainua mkono. It happened Monday in the evening. Bwana apewe sifa. Actually I was very blessed. And hiyo siku ni kama ulikuwa, I think you had, ulikuwa umefanya fasting. Hiyo fasting ulifanya, kuna mahali jambo limefanyika sio la kawaida. Ugonjwa niliogonjeka for 10 years, it has healed. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. So there is something we need to be praying now and then. And we have types of prayer. When you are eating, you need to pray. When you are going to bed, you need to pray. When you are traveling, you need to pray. When you are going to job, you need to pray. Mimi nafikanga darasa nasema, Mungu tawala hawa watoto. Sitaki mtoto mjinga kwa hii darasa. Wenye wanakaa kwa hii desk wananisumbua. Ujinga leo itoke. I'm telling you, hawa watoto nowadays, they are in public school. They write good, they speak English. In fact, kuna mzungu alikuja akasema, huyu mwalimu alisomea nchi gani? Nikasema mimi nilisomea tu hapa Bungoma, Bungoma tu hapa Bungoma. Hata sio Nairobi, iko Bungoma tu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Because I love my job and when I do it I need perfection. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And when I do that I feel good. Hata kama kuna visirani mzazi alikuwa amekuja anakuja nazo kuniletea na kuambia haitawezekana. Bwana apewe sifa. You know, with people who are working with the government tumekuwa waoga sana. Juu unaweza chomwa ena wakati, unaweza uliwa wakati wowote. Bwana apewe sifa. When I talk of the government you understand. Sasa hivi kama wewe ni mfanya kazi wa serikali, unaotembea kama umenyenyekea. Juu hata hao wazazi wanaweza amua kuja kuchomea kwa class kwa sababu umepunish mtoto wao, kwa sababu maybe umefanyia mtoto kitu ama umerekebisha. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So you need to be calm, but you need to be praying. Prayer is a weapon to everything. Prayer is a communication to God. But you find that sometimes God hesitates with how we pray. Hallelujah. Naona naangaliwa masaa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. I can give some examples. People who prayed in the Bible and they were very powerful prayers, and those prayers were able to work. For example, the prayer of Jabez, it really worked. He really synced into prayers. The prayer of Jonah when he was in kwa tumbo ya samaki. The Lord's Prayer, which is Matthew chapter 6, 9 to 3. It is a very heavy prayer. The prayer of Hannah. Hannah actually and sink into prayers, and the prayers were answered. Jesus at Gethsemane really prayed, and the prayers were answered. David also prayed for deliverance. He needed deliverance, and actually he was delivered. Hezekiah really prayed, and what he prayed for went successful. Jesus of high priest prayed. You find it in John chapter 17. Daniel really prayed. Paul's prayer for Ephesians, and actually everything that was prayed over, it went successful. I just want you to take your time. Nataka uita mkutano na Mungu. Assume this is God. God, today I just want to feel that you have to change my life. Today is a very different day on the calendar. Maybe we shall never have another day like this one. We have those ones that are in mortuary. We have those ones that are not even recognized where they are, they are lost. We have those ones that are in the rivers. We have those ones wa familia yao imetembea ikitafuta ikiuliza ukweli atapatikana ama ako wapi. Kuna wale wako kwa labor ward saa hii, mtoto amekufa, mama wanaendelea kumshughulikia. Kuna wale wenye wako labor ward saa hii, mtoto amepona lakini mama amezimia. Can you take your time with God and say, God, I'm not among these. I'm not falling in with this. None of my family members in this. God, I appreciate you for this thing. As I say like that, take your time. Have a meeting with God. Tell God actually what you have done for me. What you have done for me since I was born. Since day one I came out of the mom's womb. Up to now I'm 30 years. Up to now I'm 40 years. Up to now I'm 25 years. Up to now I'm 6 Tears, Father, I just have to thank you. Maana wale nilizaliwa nao ile siku huenda hawako, maana wale nilizaliwa na wale siku huenda hata maisha yao hayakai kama haya maisha yangu. Wale nilisoma nao kwa hilo darasa actually huenda hawajafanikiwa kiwango nimefanikiwa. Just talk, have a meeting to your God. Tell God actually, Father, I appreciate for whatever you have done for me. It's not that I'm so worthy. It's not that I'm so worthy than any other people, but it is because of your favor. It is because of your favor that God, I'm here where I am. Jaribu kuangalia mambo Mungu amekufanyia. Jaribu kuangalia Mungu mahali amekutoa. Jaribu kuangalia mambo familia, mambo ambayo Mungu amefanyia familia. Walikuwa wamesema maybe hii familia inakaanga hivi hivi, but because of prayer, I want you today to pray to our Lord. I want you today to take your time. If you are praying shouting, change the style. If ulikuwa unaomba kama umefungua macho, close eyes. Kama ulikuwa unafunga kama unaomba kama umefunga macho, maybe when you open eyes, God is going to listen to you. Maybe you are praying while standing. Maybe you are praying while seated. Maybe you are praying and you are not really meaning business. I want you to take your time. I want you to take your space. I want you to take your position and say, God, I've changed the way of communication. The way I'm going to communicate to you, maybe the way I do communicate to you is not worthy, my Lord. Maybe I harass you. Maybe I don't appreciate you. Maybe I don't come when I'm so worthy. But today, Lord, you are going to change my life. You are going to change my lifestyle. You are going to give me the financial breakthrough. You are going to uphold, to uprise my life. Watoto wangu darasani hawatakuwa mikia, watoto wangu hawatakuwa wagonjwa, watoto wangu hawatakosa karo. Mimi mwenyewe nitapata mahali nipeleke, mimi mwenyewe nitaenda kujenga, mimi mwenyewe nitaendesha gari. Thank you, Lord, for the gift of life. Asante maana umebarikiwa. Take your position. If it is kneeling down, can you kneel down and talk to your God? Can you change the style of praying? Can you change the style of talking to God? Can you change the words that you have been using? Because we are here with so different maybe challenges. Everybody may be facing a different challenge from mine, maybe facing a different challenge from what I'm facing through. But I'm telling you, it is your time. Can you take your time and have a meeting with God? Can you discuss with this God? Maybe you were born with two hands of the same time with someone else. Sai kuna mtu hana mkono mmoja, wewe uko na mikono zote mbili. Kuna mtu sahi ni kipofu kwa ajili ya mambo mawili matatu. If it is to kneel down, can you go down and kneel and talk to your God? If it is to pray until you sweat, I'm talking to him. Can you talk to your Lord right now? Can you discuss with the Lord? Oh my Father, we thank you, we glorify your name, we glorify your power, we glorify your presence. Bwana, ninasema ni asante maana umekuwa mkamilifu. Ninasema ni asante maana umekuwa mwenye haki, na ukasema hakuna litakaloomba lisilowezekana. Baba, tunaomba kama tumekukwaza, tunaomba kama tumejikwaza, tunaomba tukilazimisha, tunaomba tukijigonga kifua, lakini leo tumeamua kunyenyekea. Yesu, tumeamua kunyenyekea. Baba yangu, tumeamua kunyenyekea. Ebeneza, tumeamua kunyenyekea. Baba, tumeamua kunyenyekea chini ya miguu yako Yesu. Tumekuwa na changamoto za maisha Baba, nchi yetu ya Kenya imekuwa na changamoto, vifo zimekuwa wengi Baba, watu wako wanauliwa usiku na mchana, maajali zimekuwa mingi baba yangu, mambo yamekuwa mingi ya kutoa damu. Yesu Kristo, tunakataa haya madhabahu ya kutoa damu Baba, nchi yetu mikononi mwako Yesu. Viongozi uliotuma Baba ukaonekanie. Tunapoteza watoto wetu usiku na mchana, watoto wetu tunawapoteza Masia usiku na mchana, tunajikwaza, tunashinda tukiona mambo ambayo sio ya kawaida katika runinga. Uhai wa watu imekuwa kama uhai wa kuku Baba. Tunasema tunazuia damu, umwagaji wa damu Baba, tunazuia umwagaji wa damu katika nchi yetu ya Kenya, tunazuia umwagaji wa damu katika nchi yetu ya Kenya Baba. Watoto wetu wanahangaika, vijana wetu wanahangaika, vijana wetu wanapitia hali ngumu maishani Baba. Yesu, tunasema katika uwezo kuwashughulikia Baba, damu yako ilimwagika ikatosha. Hakuna damu itamwagika tena Baba, hakuna vijana watauliwa tena, hakuna maajali tena itakuwa katika barabarani Baba. Kama tumekukosea kama taifa, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Kama tumekukosea kama wanao Baba, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Tunaomba tukisema Ebeneza, Baba, tuonyeshe huruma Baba, tuhurumie Masia, tuhurumie. Talk to your God. Chukua wakati wako Ikifanyika katika kazini yako, ikifanyika katika nyumba yako, ikifanyika katika familia yako. If we don't know how to pray, Lord, I ask that may you direct us on how we pray. Baba, tufungulie, Baba, tuonekanie. Tumenyenyekea siku ya leo Baba, tumenyenyekea siku ya leo Baba. Kama ni kelele tunapiga kwako Yesu, ninaomba isikuwe kelele siku ya leo Baba, ukaweza kutusikiza tu Baba, ukaweza kutusikiza tu. Father, we thank you, we honor you, we honor your presence, we honor your power, we glorify your presence, we glorify your Holy Spirit. Baba, tuonekanie. We are talking to you, Father. We are communicating to you, Father. Baba, can you listen to our communication? We are discussing with you, Father. We are having a summit with you, my dear Father. Please, can you listen to us, oh my dear God? I beg for your listening, my Father. Just listen to our beggings, my Father. Just listen to our needs, oh my dear Father. Just listen to our communication, my Father. Asante maana unaweza Baba. Asante maana umekubali Baba. Asante maana umekuwa mwenye haki Baba. Asante kwa kibali Jehova Jire. Asante kwa uponyaji Baba. Baba, tunakushukuru kwa kila jambo. Tunaliinua kwa jina lako. Ukaweza kupewa sifa na ukaweza kutukuzwa. I've not heard people talking. Kama ni kichochezi cha uombezi, can you pray over it? Kama ni uimbaji, unapoimba kuna Roho Mtakatifu anashuka mahali hapa. Unapohubiri mtu mahali anaguswa, can you pray over it? Can you pray over it? Can you talk to God? Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jehovah. We honor you. We honor you, God. Our Father. We honor you, our God. Kama ni uponyaji, kama ni uimbaji, kama ni kutenda kazi ya Bwana, kama ni uongozi uko pale wewe ulichagua, can you pray over it? Hebu chochea hicho kibali, chochea hicho kipawa. Kama ni evangelism, pray over it. Ambia Mungu akufikishe mahali pengine, maana maombi tu hicho kipaji kinaweza kuchochea. Chochea katika maombi, chochea kibali katika maombi, chochea utendakazi katika maombi, chochea kibali ulichopewa na Mungu katika maombi. Asante maana unatenda Baba. Asante maana unastahili Masia. Asante maana umekuwa mwenye haki. Asante maana umetenda Baba. Hakuna kulinganishwa na wewe Masia. Hakuna kufananishwa na wewe Baba yangu. Hakuna kulinganishwa na wewe Masia. Umetuponya Baba. Umetutoa katika mateso, umetutoa katika maibu, umetutoa katika maajali, umetutoa katika magonjwa, umetoa katika hali ngumu ngumu Yesu. Tunaliinua jina lako tunalitukuza. Tukisema wewe ni asante maana unaweza. Tukisema wewe ni asante maana unastahili. Tukisema ni asante maana ni Ebeneza. Tunakushukuru mchana wa leo tukisema umekuwa Mungu, umekuwa mwaminifu. Father, we came you this evening, this afternoon again. We praise, we appreciate your name. Wewe umekuwa Mungu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwenye haki, umekuwa mwenye kibali katika maisha yetu. Umetuonekania hadi tumefika mwisho wa huu mwaka Yesu. Tumefika miezi 6 ambayo ni nusu ya mwaka. Asante kwa kila jambo, asante kwa uhai, asante kwa uhai Baba, asante kwa uhai ambao umetupa, asante kwa kibali cha uponyaji. Umeweza kutuponya magonjwa ambayo yalikuwa magonjwa sugu. Tumeweza kutoka katika hayo magonjwa, tumeweza kutoka katika hayo magonjwa Yesu Kristo. Tumehangaika tukitafuta kazi, umetupatia kazi, umetupatia kazi, umetufungulia njia ya kupata kipato. Asante Baba, asante Yesu, asante Baba, asante kwa uponyaji Baba. Umetupatia watoto mahali hapa, ninawafunika na damu ya Yesu, maana kuna wale wanahangaika wanatafuta watoto, au watoto umetupatia ni kama zawadi Baba, sio ya kwamba tunastahili mbele zako. Funika watoto wetu, funika jamii yetu, funika waume zetu, funika mabibi zetu, funika ndugu zetu, funika kazi zetu, funika viongozi wetu katika haya madhabahu. Hata Archbishop wetu wa Bungoma ambaye ni baba wa kiroho mwanzilishi wa hii kanisa, tunamfunika na damu ya Yesu Kristo. Wakumbuka pamoja na familia yake, kumbuka ile huduma ya Bungoma, kumbuka Baba mbeba maono wa hili kanisa Baba, najua amesafiri kwenda nyumbani, mkumbuka, umkumbuka katika jina la Yesu. Atakaporudi akiwa salama, tunasema ni asante. Kumbuka Pastor Protas, kumbuka Pastor Kaola, kumbuka Pastor Dan, kumbuka viongozi wetu, kutana na mahitaji yao, waonekanie Baba, usiwaibishe Yesu, usikubali shetani akaweza kutawala katika maisha yao. Tunasema ni asante maana umekuwa mwema, tunasema ni asante maana umekuwa mwenye kibali, tunasema ni asante maana umetufanikisha siku ya leo. Yaani katika jina la Yesu Kristo ninaomba